Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumanne ya tarehe 16 Februari 2021, juma la sita la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Mwanzo sura ya 6 aya 5 mpaka ya 8 na sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 5 na aya ya 10. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kiitikio: Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Sauti ya Bwana i juu ya maji, Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Kiitikio: Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Sauti ya Bwana yawazalisha ayara, na ndani ya hekalu lake wanasema wote, utukufu. Bwana ameketi juu ya gharika. Naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Kiitikio: Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Injili inatoka Marko sura ya 8 aya 14 mpaka ya 21. Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Na Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipovunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile 7 kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Injili ya Bwana. Mtakatifu Eliasi na wenzake wafia dini, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.